Serikali imewaagiza wataalamu wanaosimamia kituo cha kuzalisha umeme cha Mtera kuhakikisha maji katika bwawa hilo hayakauki wakati wote, hasa kipindi cha kiangazi, ili kuzalisha umeme wakati wote. Agizo hilo limetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, Mhandisi Omar Chambo, wakati wa ziara ya kukagua shughuli zinazoendelea katika kituo hicho. Taarifa zaidi na Zuena Msuya.
Yaani hapa ndio unaweza ukatorosha maji, ama wanasema kuyaachia katika hali ya kawaida. Unayainua haya majitu, si ndio?
Yes.
Na maji yanapita.
Ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, Mhandisi Omar Chambo, akiwa katika eneo la kuruhusu ama kuzuia maji kutoka katika bwawa la Mtera, eneo ambalo pia ni daraja la kuunganisha mikoa ya Dodoma na Iringa, ikiwa ni ziara ya kukagua shughuli zinazoendelea katika bwawa hili. Mara baada ya kazi ya ukaguzi, Mhandisi Chambo akazungumza na watendaji wa kituo hiki na kutoa maagizo.
Hawa wataalamu wana uwezo wa kutunza maji haya mwaka mzima. Maji haya ili uyatunze mwaka mzima, lazima wajitahidi wasiyaachie, na kwa kweli wafanye kazi kwa maadili, wafanye kazi kwa utaalamu. Maadili kwa maana uwezo wa kuyatoa maji wanao, sasa ni maadili kwamba tunawaonya wasifanye hivyo, lakini hatua nyingine zitaendelea kuchukuliwa na serikali.
Kisha Mhandisi Chambo akaeleza mkakati wa serikali.
Wanatakiwa kufanya sasa ni tuongeze nguvu ya pamoja, tuhakikishe maji kule yanakotoka sasa hayatumiwi vibaya au hayaachiwi sasa yakatoroka vibaya, ila yale yanayokuja kwenye hili bwawa sasa yasifunguliwe, kwa maana yasitoroshwe, yatumike kwa kuzalisha umeme peke yake.
Tayari wadau wanaohusika na masuala ya mazingira, maji, maliasili pamoja na ardhi wameweka mkakati wa kuokoa uharibifu wa mazingira katika vyanzo vya maji yanayoingia katika bwawa hili. Kituo cha Mtera kina uwezo wa kuzalisha megawati 80 za umeme ambazo zinaingizwa kwenye gridi ya taifa, na kilisimamisha uzalishaji wa umeme tangu mwezi wa Oktoba mwaka huu kutokana na kukauka maji katika bwawa hili. Nikiripoti kutoka Mtera, mimi ni Zuena Msuya.